Unawataka wanasimba watulie.
Watulie kama wenzao walipokuwa wametulia. Kwani unafikiri Yanga walikuwa wanafurahia walipokuwa hawafanyi vizuri? Walikuwa hawafurahi. Kwa hiyo wakatafuta mbinu, wakahakikisha na wenyewe wanaanza kufanya vizuri.
Wekundu wa Msimbazi Simba wana jambo.
Joto limekuwa kubwa sana kule, na ukiangalia kwa uzito wake wanachama wamekaa kikao waandishi wa habari kuwaeleza changamoto za uchaguzi ambazo zinawakabili mpaka sasa, na pia wameelekeza malalamiko yao kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Ndio. Na rushwa ndio. Ndio.
Umeelewa bwana Maulid eh? Mambo yakienda vizuri kabisa na tunayatazama hayo, ambapo wekundu wa Msimbazi jana wamezungumza.
Ehe. Ndio tutakwenda. Jana wamezungumza jana na waandishi wa habari. Jana wamezungumza na waandishi wa habari na kubwa kulielezea kwamba wamepeleka malalamiko yao TAKUKURU na
TAKUKURU na
TAKUKURU.
wanapinga nini bwana Abdulrazak Majida?
wanapinga vitu vingi, wanaona kwa ufupi ni kwamba uchaguzi wenyewe haukuwa huru na haki.
Ndio.
Utaratibu wa kuweza kupiga kura, sio maboksi, sio nini, yani ni vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja tuwasikie wenyewe wakizungumza, lakini pia bahati njema pia tumempata mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi naye Boniface Lyamwike, naye anazungumza swala TAKUKURU kalizungumzia kusikia wana Simba wanakwenda huko, kwa hiyo katoa neno pia.
Ya uchaguzi ya Mwike. Ndio.
Kwa hiyo tutakuja tuweze kuwasikia wanahoja wao pia, ukiwasikia wanahoja, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi naye ameweza kuwajibu nini utaratibu ukoje.
Ndio. Aha.
Lakini yote kwa yote pia akatoa ushauri wake pia kwa wanasimba, tutakuja tuweze kumsikia. Kwa hiyo ndio jambo kubwa tutapata nafasi ya kuweza kulizungumza, lakini jambo lingine leo ni timu zetu za Tanzania, michuano ya kimataifa. Simba wameshafika Uganda, Kampala usiku wa jana. Yanga nao wamefika Mali kule kwa ajili ya mchezo wanakwenda kucheza. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba timu zetu za Tanzania ziko vizuri ugenini, na Simba leo watafanya mazoezi kwa sababu kesho wao Simba ndo wanaanza, Yanga watashuka dimbani Jumapili. Kwa hiyo Simba wanaanza kesho Jumamosi, Yanga watashuka dimbani Jumapili. Kwa hiyo tutasikia pia wanasema nini. Clatous Chota Chama ametoa salamu kwa wanasimba watulie, mambo yanakwenda vizuri, tutamsikia Chama anasemaje.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, tuna matumaini na timu zetu za Tanzania. Na mzigo unajua kama kawaida Mheshimiwa Rais kasema mzigo unaendelea.
Bana, mzigo unaendelea.
Mzigo Mheshimiwa Rais kasema unaendelea.
Na mzigo unakuja kwenye ushindi, lakini sio tena, sio 2-1 mmepigwa nyinyi alafu mchukue 5
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano ikitokea sare 3-3 hamna mzigo.
pa. Mzigo unakuja kwenye ushindi. Tutaka matatizo sisi. Yaani upate hela kwa kucheka.
Upate hela?
Upate hela kwa kucheka. Upate hela kwa kupambana.
Bana. Bana, lakini na Mtwara wamekuja juzi kukabidhi mzigo wao ule.
Ndio. Mkuu wa mkoa.
Alafu nilikuona unajua na mkuu wa mkoa.
Ndio.
Mtu wako sana yule.
Kuona.
Mtu wako sana yule.
Nilikuona na kapteni.
Ndio. Ndio. Bana, yote haya tunayazungumza na muda sio mrefu, mambo yakienda vizuri tutakwenda kusikiliza sasa yale ambayo tumeyasema wale wanachama wa Simba ambao walikutana jana.
Tutayazungumza. Na kwenye masumbu unajua tuna jambo. Kuna pambano lina utata ambayo itakiwa lipigwe leo. Kwa hiyo tutajaribu kuona Selemani Kidunda jana kupima uzito, kwa hiyo anazungumzwa mengi. Promoter wa pambano kazungumza, lakini tutajaribu kuona kama tutampata Kidunda mwenyewe naye tuweze kumsikia anasemaje, kwa sababu imekuwa na utata mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na kauli inayotolewa na mwandaaji wa pambano anasema Kidunda anaogopa kucheza kwa sababu bondia anayetakiwa acheze naye ni mkali, sio bondia wa mchongo, na anaogopa kucheza kwenye masumbu.
Ndio. Kidunda anaogopa kucheza. Hiyo ni kwenye masumbwi. Tunadokoa dokoa tu kote.
Tutadokoa, tutakuja tuangalie pia huko.
Sasa tutakuja kuangalia sasa na
Baadaye tutakuja tuangalie.
Kidunda kumbe muoga. Well, sawa.
Mwandaaji anasema
Ametepeta.
Sasa tunaanza sasa.
ndio.
Tuanze na hili la wanachama wa Simba.
Ndio.
Wanachama wa Simba wamekutana hapo jana. Wamekutana hapo jana na kubwa zaidi
Kulikuwa
zaidi ya wanachama 100 ndio.
na mkutano mkuu wa Simba.
Kulikuwa na mkutano jana, walizungumza na waandishi. Walizungumza tuna waandishi wa habari ndugu yangu Jemedari Said.
Hata Simba watoto wakikutana ni mkutano wa Simba.
Sasa unajua
Yaani Simba wamekutana jana.
ngoja basi.
Sasa hawa ni wanachama zaidi ya 100 wa klabu ya Simba. Wameiomba taasisi, wamekutana na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam.
Wamekutana wapi? Wapi wamekutania? Sehemu gani?
Sasa sehemu mimi sijui, lakini Lugano Israel alikwenda jana hata Magomeni ndio.
Magomeni, eh? Magomeni ndio walikuwa na kikao chao.
Na moja ya vitu alivyovieleza ndugu yangu Jemedari,
Hawa Maulidi wanatoka sehemu gani? Wanatoka tawini, ni tawi lipi? Au ni wanachama
wanaongozwa na mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam.
ambaye jana wakati tunazungumza na mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu alisema huyo anayejiita mwenyekiti wa matawi si mwenyekiti wa matawi. Kwa sababu
Yeah, hamtambui.
Bwana Murtaza amekuja kutambua leo kwamba huyu anajiita, maanake huyu bwana muda mrefu yupo, maana hatujasikia kauli ya Murtaza siku zote.
No. No, anasema alishaondolewa kwenye hiyo nafasi.
Lini?
Ngoja basi. Na mtu anayeteua
Mwenye matawi ni yeye.
Mimi, yani yeye mwenyekiti.
Kwa huyu hajamteua.
Huyu hayupo. Jana hapa kwenye
Mwenyekiti wa matawi sasa hivi ni nani? Ametuambia bwana Murtaza hajateuliwa bado.
hajateuliwa. Jana kwenye redio hii Murtaza Ali Mangungu alizungumza namna hiyo.
Ndio. Sawa sawa. Mkutano naambiwa ulifanyika jana Magomeni kanisani.
Okay.
Maanake wewe uliulizia bwana huu mkutano umefanyikia wapi? Magomeni kanisani.
Na hawa waliokuwepo walitoka wapi?
Na waliokuwepo Ni wanachama
wa Simba Sports Club kutoka tawi gani?
Matawi mbalimbali
Ya jiji la Dar es Salaam.
Na watu akina Kaemba wote walikuwepo.
jiji la Dar es Salaam. Na Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni Dar es Salaam tu. Tutegemee mkutano mwingine ambao utafanyika Songea ukikutanisha matawi ya Matarawe, Lisaboni, Bomba Mbili, Matogoro, Mfaranyaki na wenyewe watafanya wakwao kule Songea au
Sawa. Lakini je, swali wana hoja?
Mimi nataka kujua kama na wale kule ndugu zangu kutoka Mfaranyaki, Bomba Mbili, Matarawe, unanielewa vizuri, Lisaboni, Matogoro, na wenyewe wanaruhusiwa kuwa na mkutano wao kama huu wa kanisani jana,
Ndio. Wanaruhusiwa, si wanachama,
na wakatoka na maazimio.
Lakini jana Mangungu nilimsikia anasema ni haki yao kukutana. Niliona pia
Haki yao kukutana kwa haki ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Amesema ni haki, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa nchi
inawaruhusu
watu wanapaswa, wanaruhusiwa, wana haki ya kukutana na kujadili mambo yao, lakini sio kwenye issue ya katiba ya Simba Sports.
kukutana
Kama Mtanzania hata sisi humu tunaweza tukaamua tufanye mkutano. Tukakutana mahala na tusizuiliwe. Ni haki yetu ya kimsingi ya kikatiba. Ndio.
Kwa hiyo wana hoja hawana hoja?
Tusikie wamekisema nini.
Tutakuja kukisikia hapa muda sio mrefu.
Tutakuja kusikia.
Mafundi wetu wanarekebisha rekebisha baadhi ya vitu hapa ili mambo yakae vizuri. Kidogo wanarekebisha rekebisha ili mambo yakae yakikaa vyema utakuja kuwasikia. Lakini moja ya vitu ambavyo wamevizungumza, wanasema wao wanaiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU iuchunguze uchaguzi mkuu wa klabu hiyo uliofanyika Januari 29.
Naam.
Wanachama hao wanadai uchaguzi huo ulikuwa na viashiria vya rushwa na uvunjifu mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Hoja ndio hiyo.
Alafu kuna mtu mwingine akaenda mbali.
Uvunjifu, mimi nafikiri TAKUKURU wao hapo kinachowahusu ni rushwa. Uvunjifu wa taratibu za uchaguzi TAKUKURU haziwahusu.
Alafu kuna mtu mwingine akaenda mbali zaidi.
Taratibu za uchaguzi zinafanywa na kamati na sehemu zake ni kamati ya uchaguzi ya Simba, kamati ya uchaguzi ya TFF. Nafikiri hapo ndo mwisho wao. Lakini habari ya TAKUKURU ni rushwa. Kama kulikuwa na rushwa
Ndo wao, ndo maana wameiomba hiyo, wanaona kama kulikuwa na viashiria.
sasa hii rushwa sawa, lakini huku kwingine huku tuachane nako huku. Huku ni leni yake ni nyingine.
Kwa hiyo hoja yao hiyo unasemaje? Ina mashiko
Kama kuna viashiria vya rushwa
ambayo TAKUKURU wanatakiwa waingilie kati.
au tunawaita ni whistleblower. Yaani wametoa taarifa ambayo nafikiri TAKUKURU wao ni kazi zao, ni kazi yao hiyo, kwa sababu wao hawapaswi kabla hata hawajaambiwa na mtu, wanapaswa kuhakikisha vitendo vya rushwa nchini havipo. Kwa sasa kama kuna muungwana amesema bana, jamani huku kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, wanaingia kazini tu shehe. Tena kuna masiala na mtu akikutikana na hatia anapelekwa mahakamani. Yaani wakiona hapana, sio hatia, wakiona kwamba kweli kuna viashiria atapelekwa mahakamani ambako taratibu zitafuatwa.
Ndio.
Yep. Kwa hiyo kama wana hoja hiyo, ni hoja ya msingi, kwa sababu rushwa michezoni ni kitu tunachokipiga vita.
Lakini wewe bwana bwana
Ingawa TAKUKURU kuna kesi ya madai ya rushwa Ya Ramadhani Kabwili mpaka leo ambayo aliyatoa akiwatuhumu Simba Sports kumrubuni kutaka kumpa IST. Ndio.
Na hajafuatiliwa mpaka leo.
Si TFF walisema hiyo issue imepelekwa TAKUKURU.
Ndio.
Na mpaka leo tunapozungumza mimi na wewe issue imebaki hivyo hivyo.
Tangu tupokee net.
Lakini kulikuwa na shughuli nyingine ilitajwa, kwa mfano mtu anapolalamikia upangaji wa matokeo. Unapangaje matokeo bila rushwa?
Ndio.
Si ni moja kwa moja kwamba kuna rushwa. Aliyekuwa mwenyekiti wa Young Africa Dr. Mshindo Mbete Msola aliwahi kuzungumza na akaandikiwa barua.
Tuliwaahidi pale nyuma kidogo kwamba tutawasikia wenyewe wanachama wa Simba waliozungumza hapo jana. Tuwasikie wenyewe wanasemaje.
Zaidi ya 2000 wanaliunga mkono hili kwa sababu wanataka klabu yao iendeshwe katika utaratibu. Barua tumempelekea Mheshimiwa Waziri, tukapeleka nakala TFF, tumepeleka nakala Baraza la Michezo, tumepeleka barua kwa mwekezaji ajue viongozi aliopewa ni wabagumashi, sio viongozi halisi ambao wametakiwa na wanachama. Na barua nyingine tumepeleka TAKUKURU kwa swala la maadili, sababu maadili yamekiukwa. Haiwezekani mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi unapelekewa malalamiko na wanachama, unasema mimi siwezi kulisikiliza hilo, sina nafasi nalo. Na kama una nafasi nalo, katiba inakuelekeza upeleke maadili. Hujapeleka maadili, maana yake kuna kitu hapa kimezunguka. TAKUKURU wafanye kazi kwa mwenyekiti wa uchaguzi, naye ana mambo yake, wakamchunguze kwa nini aligomea ili kulipeleka ipasavyo. Ndio maana tukasema liende likachunguzwe ili swala, ili uonekane uchaguzi. Sio kwamba kipindi cha uchaguzi wanaopewa dhamana ndani ya Simba waone ndio wamepata nafasi ya kupokea hela kuwakandamiza wanachama.
Msikia huyo? Msikia?
Sikia vizuri kabisa.
Jemedari kamsikia? Basi. Lakini mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Simba Boniface Lihamwike amezungumza naye.
Lihamwike
Msikilize.
Watu wana haki ya kufanya kitu chochote, hayo mambo ya kisheria wanaruhusiwa kufanya kitu chochote, lakini wasichojua ni kwamba maafisa wa TAKUKURU walikuwa ni sehemu kati ya waangalizi waliokuwepo siku ya uchaguzi. Tulikuwa nao, kulikuwa na maafisa wa TAKUKURU si chini ya 8 walikuwepo.
Kwa hiyo wao hawakufahamu tu, lakini kwa siri tu maafisa wa TAKUKURU walisimamia uchaguzi.
Walikuwepo na wakati nakwenda kwenye uchaguzi nilipata simu rasmi, tukakutana. Baada ya kukutana wakasema tutakuwepo kwenye uchaguzi. Tulikuwepo nao toka saa ya kwanza mpaka asubuhi tulipotangaza ya alfajiri.
Na baada ya uchaguzi kumalizika ulizungumza nao, labda walikuambia nini?
Sasa uchaguzi ulivyomalizika, kazi imeisha, basi tukapongezana, tukashikana mikono, kila mtu akaenda zake.
Sawa, lakini wamesema watakwenda TAKUKURU, lakini pia watakwenda wizarani, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. We kauli yako ni ipi, kwa sababu wewe ndio ulisimamia ule uchaguzi mzima?
Mimi niseme uchaguzi tuliusimamia, na uzuri, bahati nzuri, na vyombo vingi vya habari vilikuwepo na walikuwepo pale. Azam walikuwa wanafanya live coverage. Yale masanduku hayakuwahi kuhama kutoka kwenye ule ukumbi, pale pale watu walipopigia kura na yalihesabiwa pale pale, hayakuingia chumba chochote. Kwa kila kitu uwazi ulikuwa wa kiwango cha juu sana. Kwa matokeo yaliyotokea ni matokeo ya wapiga kura, na sisi tulitangaza kile ambacho watu wa Simba wenyewe waliamua. Hivyo.
Bana, huyo ni Boniface Lihamwike. Walitangaza kile ambacho wanasema wana Simba wenyewe waliamua. Kauli ya mwisho ya Boniface Lihamwike. Na maswali na
Sasa maswali yanatoka wapi tena?
Amehitimisha mjadala.
Kwa sababu Maulid, kwenye akili ya kawaida kabisa, vyombo vya ulinzi vinakuwa sehemu ya uchaguzi, unajua Vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwa sehemu ya uchaguzi.
Ndio
Na unajua suala la uchaguzi kuhusishwa na rushwa ni kitu cha kawaida.
Ndio
Huwa kuna tabia za wagombea kutoa pesa aidha wakiwa mkutanoni au kwa mfano chaguzi zile tunazofanya. Wewe najua umewahi kwenda kwenye chaguzi kwa mfano za Za TFF au FATI huko nyuma.
Ndio nyingi, ndio Ndio. Wakati ndio wewe bwana wewe.
Unajua usiku ule wa kuamkia uchaguzi unavyokuwa na pilika pilika.
Wewe bwana wewe. Wacha mchezo wewe jemedari wewe.
Kwa watu wa kupambana na rushwa wanakuwa sehemu
Ya huo uchaguzi.
ya uchaguzi. Watu wa TIS wanakuwa sehemu ya uchaguzi. Polisi wanakuwa sehemu ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Kwa hivi vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwepo pale, vinakuwa na uwakilishi katika eneo husika.
Ndio. Ndio.
Kwa kutoka na ninavyoelewa ni kwamba of course wao hawakatazwi kulalamika iwapo kama wameona kwamba kuna jambo halikuwa linaenda sawa, wana haki yao. Hiyo ni haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wanapaswa kupigia kelele kwamba jamani kulikuwa na hili. Na kama wanapeleka kwa ofisi ya TAKUKURU, sio TAKUKURU wana watu wao walikuwepo pale, na I believe hawakuwa pale kama watu wanaopiga picha, walikuwa kwenye kazi. Yani siku ile ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo wana report pia watakuwa wanayo, kutakuwa na wawakilishi, na mmoja kati ya watu ambao
Naona Ismail Aden Rage ananipigia hapa. Ismail Aden Rage.
Maulidi wa Kitenge wa London.
Naam, tuko hewani moja kwa moja Ismail Aden Rage.
Bwana.
Ndio.
Kwaje?
Vipi bwana, jana tumewasikia wanachama wa Simba wale wanaunguruma.
Nawaomba wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba
Ndio. Ndio.
wawe wavumilivu.
Ndio.
Katika mpira lolote linaweza likatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ninachoomba sasa hivi ndio wakati umoja unahitajika kuliko wakati mwingine wowote.
Sawa.
Kwa hiyo na wasikate tamaa, kwa sababu mifano iko mingi sana katika World Cup.
Ndio.
Kama utakumbuka Maulidi, Argentina alifungwa na Saudia, timu isiyotegemewa,
Ndio. Kabisa, na mwisho ndo akaja kuchukua ubingwa.
akachukua ubingwa wa dunia. Kwa hiyo kashangaa Simba tukafanya vizuri kesho Kampala, tukarudi hapa tukafanya vizuri, tukaenda Raja Casablanca kule tukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba wasiwe na wasiwasi.
Kuna mtu mmoja
Sisi tulishawahi kupigwa 4-0 Dar es Salaam hapa na timu ya Zambia, Green Buffalo, timu ya jeshi.
Ndio.
4-0. Watu wakajua tumeshatolewa kwenye mashindano. Tukaenda Lusaka tukapiga 5-0 mbele ya Mungu amrehemu, mbele ya KK Kenneth Kaunda.
Wewe bwana wewe. Ndio.
Kwa hiyo Kitenge, vitu hivyo kwenye football inawezekana kabisa, wala hakuna wasiwasi.
Kwenye football vinawezekana.
Yanga wamechechemea karibuni miaka 4 sasa, kidogo alhamdulillah wanaanza kuona mwanga.
Kwa hiyo unawataka wana Simba watulie.
Watulie kama wenzao walipokuwa wametulia. Kwani unafikiri Yanga walikuwa wanafurahia walipokuwa hawafanyi vizuri? Walikuwa hawafurahi. Kwa hiyo wakatafuta mbinu, wakahakikisha na wenyewe wanaanza kufanya vizuri.
Basi Ismail Aden Rage watakuwa wamekusikia wana Simba wote wanaokusikiliza.
Na Mungu akijalia kesho mimi ndani ya uwanja pale Kampala.
Unaelekea utakuwa Kampala.
Kesho lazima niende kwa sababu nahitaji pointi 3 hizo kwa nguvu zote.
Basi kama na wewe unaenda kuongeza nguvu, basi jambo kubwa hilo.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Bwana, umemsikia Ismail Aden Rage?
Yeah, lakini yeye ametutoa kwenye mjadala tuliokuwa nao.
Mbona
Mjadala wetu ulikuwa kuhusu wale wanachama, lakini
wanachama ndio. Na yeye ndio amewaambia kwamba wanachama watulie, si ndio? Wana Simba watulie sasa hizi.
kama ange address kile ambacho wanachama wanakidai kuhusiana na rushwa kwenye uchaguzi, vitu kama hivyo, tungekwenda naye sambamba. Na ile alilolisema mimi niliguna kwa sababu sio katika wanaoamini kwamba Simba wanaweza kwenda kuwafunga Raja Casablanca nyumbani.
Ndio. Kwao pale. Sio katika wanaoamini.
Mimi sio katika wanaoamini hilo. Niwe mkweli. Kwa kile.